Dada, I can see.
Unaona?
Naona. Kweli naona.
Bakarobo.
Na? Nasla eh? Nasla, nimekukumbuka. Nasla.
Jamani.
Usimjui. Dada.
Zujat.
Dada. Dada. Naona.
Bakarobo, mimi Zujat.
Wewe ndio Zujat.
Ndio.
Kaka.
Sioni tena.
Uoni?
Sioni.
Kaka uoni?
Dada, sioni.
Mimi.
Mungu naona.
Uoni?
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba. Baba yangu kipofu, mana mama
Dakibanio.
Be kaka.
Angalia chini ya uvungu ndio mama Karobo huwa anauweka huo mlago.
Mbona siuoni?
Angalia vizuri, alafu hapo kwa pembeni mkojo haukumwagwa. Angalia usiudondoshe pakanuka humo ndani.
Umeweka mbali mwisho kabisa huku jamani.
Nawe dada, acha uvivu. Sasa mimi nikija hivi nitamwaga huo mkojo. Umeona?
Mmeweka nyuma kule kabisa jamani.
Njoo tukae.
Ah.
Pale kuna mti.
Ah, sawa.
Dada, ina maana hivi ndivyo nitakavyokuwa katika maisha yangu yote. Mbona mmejitahidi kila jitihada ili niweze kurudisha mboni yangu, lakini imeshindikana. Dada, mimi nitaishi hivi kweli? Au dada, waganga wa siku hizi ndivyo alivyo? Nakumbuka huyo mganga mliomfuata amewaambia mfanye vitu vingi sana. Mmempiga mama Karobo, mmechukua mkojo wake, yaani mmefanya vitu, yaani hata watu wangewakuta mnafanya hayo mambo mngeitwa washirikina. Mganga wa kweli ni nani? Nahitaji kuona tena. Dada, mimi nataka kuona tena dada yangu. Hii hali inaniumiza sana dada yangu. Nitakuwa kipofu mpaka lini? Huyo mganga mbona amewadanganya? Nini maana yake sasa? Yaani nimeona uso wa dunia dakika 0 tu. Hapo hapo nimerudisha ulemavu wa macho tena dadangu. Mganga wa kweli ni nani? Ina maana waganga wote ni wapigaji mjini hapa eh?
Usiseme hivyo kaka, kwa sababu wewe ndiye kipofu mwenyewe na sisi ambao tunakuhangaikia wewe kipofu tunapitia changamoto nyingi kaka yangu. Mpaka sasa mimi nishakata tamaa kwa kila kitu, lakini ubasi kuongea maneno yako kwa sababu unazidi kunivunja moyo. Moyo wangu wote mimi una ganzi, na nilikuwa nafanya kila kitu kwa sababu kaka yangu uone, wewe ndo msaada wangu. Ukiendelea kukaa hivyo mimi jamani.
Sasa dada, tunafanyaje? Tunafanyaje dada? Hebu niambie tunafanyaje? Na mimi sina imani na watumishi wa Mungu. Bora hata tungekuwa kijijini. Sina imani na Mwamposa, sina imani na mtumishi yoyote ambaye makanisa yake ni makubwa. Yaani naamini uongo ndio umejaa pale. Tenda wapi?
Basi sawa kaka.
Kwa dada tunafanyaje?
Basi ngoja nenda nikazungumza na wenzangu ambao huwa wananisaidia kwenye hili jambo, alafu nitarudi tena kwako, tutajua nini cha kufanya.
Sasa dada, mna discuss nini nao watu? Zaidi ya kuambiana kwamba mwende kwa waganga wengine. Dada pumzika, mimi nitakuwa hivi hivi. Basi nitalizika.
Useme hivyo bwana, unaniumiza mwenzako.
Usihangaike dada. Sasa unafikiri waganga, hakuna waganga wa kweli sasa hivi.
Sasa ukiongea maneno hayo kaka unanikatisha tamaa.
Dada, we nenda kapumzike. Naomba kesho uje tutazungumza vizuri ili kidogo nijue cha kufanya. Ila mimi sina imani tena na waganga, wala usiende kwa mganga wa aina yoyote. Ni bora nirudi kwa Mungu. Dada, we nenda.
Sawa, mimi naondoka.
Shangazi, shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, mbona mimi nafika ndo naondoka?
Tutaongea siku nyingine, sawa?
Karobo,
Abe baba.
njoo kwanza. Shangazi yako amechanganyikiwa. Njoo mwanangu. Karobo mwanangu,
Abe baba.
usione shangazi yako ana hasira. Kuna vitu vinamchanganya kuhusu mimi. Usijali, pole mwanangu eh.
Asante baba.
Ah, nenda kabadilishe nguo. Ukibadilisha nguo utoe mkojo ukamwage chooni, sawa?
Ndio.
Ah ah.
Huwezi amini mpenzi wangu Fasheni. Yaani sasa hivi nina bonge la furaha. Jamani, kumbe uchawi la jamani. Huwezi amini, yani nabadilika vyovyote navyotaka. Sasa nikupe ishu moja, nikupe ubuyu. Nimetoka huu mpaka kwa kina Ifikibanio. Nikawakuta Ifikibanio rafiki zake na baba Karobo.
We.
Eti wanamponesha nataka kuona, nikasema wewe sio mimi mama Karobo. Nikasema ngoja nifanye mauchawi wangu, nikamnyoshia mkono wa akawa kipofu, yaani nikajisikia leo hivi.
Wow. Ah ah.
Yaani kwa kweli mpenzi wangu nimejisikia raha, yaani sasa hivi nina uwezo wa kufanya chochote, nina uwezo wa kubadilika kuwa nyoka, kuwa simba, yaani vyovyote vile vile.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe umenisurprise. Kwa sababu hata hapo nilivyokuona, mimi kwa maji, kumbe ni wewe. Sema huyu mganga kiboko. Mimi nikwambia kabisa kuna mganga kiboko huyo. Ah, sio poa. Sasa
Sasa kwa nini mpenzi wangu Fasheni usingenipeleka tokea zamani? Mimi mambo haya napenda na ndio kunipeleka hivi ushani.
vitu vizuri havitaki haraka. Yaani wewe hata hivi ambavyo umefanya ni kitu cha kitoto kabisa. Mimi naweza nikafanya maajabu, wewe mwenyewe ukashangaa. Mimi naweza kugeuka paka, naweza kugeuka ng'ombe, naweza nikageuka nikawa kuku, hata njiwa, naweza nikageuka hata yani kiumbe chochote kile cha ajabu, hata sisimizi.
Si ugeuke tuone mpenzi wangu, maelezo mengi ya nini? Geuka tuone.
Kwa hiyo unataka kuona vitendo? Haya, twende.
Makubwa ya jongo. Umejigeuza kipaka kidogo dogo kioni, kipaka kinye kibaya. Akina hata mapozi, si kipoji, kina sura mbaya. Mimi naogopa kwa kweli.
Ehe, umeona? Ni mganga shangaa.
Jamani bibi wangu. Wewe kiboko.
Na mimi kiboko kweli.
Yaani nimekukubali. Kama unaweza kujigeuza hivyo kipaka afu unarudi. Ah, kwa kweli yani nimefurahi, nimependa hiyo style yako. Na kingine nikwambie, wacha tukoma mtaani.
Na mimi nasema hapa bado. Yaani hii ni trailer tu, movie bado. Yaani ni bado. Sijui unanielewa? Yule mganga ni kiboko. Haya.
Basi sawa mpenzi wangu Fasheni, nimekuelewa. Ila kwa kuwa sasa hivi nishakuwa nguli, sitaki kutembea kwa mguu. Nataka tuonyeshe maufundi.
Ila leo nayo na mbwembwe. Kwa hiyo sasa hivi nataka kutembea kwa miguu. Sasa hivi nataka kupaa, si ndio?
Sio kupaa, tuonyeshe maufundi.
Haya, twende tuoneshe mafundi.
Nyoka. Mama. Baba nyoka!
Karobo.
Abe baba.
Nyoka?
Ndio mimi nimeona nyoka.
Nyoka.
Jamani Bakarobo. Ah, simama basi hapo unapita kunigonga bana.
Karobo.
Abe baba.
Umeona nyoka?
Ndio nimeona nyoka wakati natoka shule.
Sasa mama Karobo, mtoto anaona nyoka badala umsaidie, unataka agongwe na nyoka tena, ndio furaha yako.
Wewe Karobo, huyo nyoka umemwona wapi? Mimi muda tu nimekaa kwenye mkeka hapa sijaona hata nyoka. Naye kabisa Bakarobo unamsikiliza mwanao. Si unajua hata mwanao anavyo.
Mimi nimeona nyoka. Nimemwona hapo karibu ya mlango mama, mpaka nikaogopa kusogea, afu ghafla nikakuona wewe.
Ah, unajua Karobo hivi utani utani vinakusumbua babako, ushamgeuza babu yako. Kwa muda wote una muda kumtania tu na wewe utakuwa una njaa. Hebu ingia ndani nenda ukale.
Karobo.
Abe baba.
Njoo mwanangu, njoo.
Wewe utakuwa una njaa. Hebu ingia ndani nenda ukale kwanza.
Umesema umeona nyoka?
Ndiyo baba, nimeona nyoka hapa sasa hivi, lakini huyu mama ananibishia.
Itakuwa kweli una njaa mwanangu. Nyoka mamako yuko hapa nje muda mrefu, mimi nilikuwa nimelala ndani. Nenda kana nikabadilishe nguo. Chakula kipo eh?
Hebu nenda ukale.
Haya.
Alafu sio unamtania tania babako kuhusu nyoka. Roho yake yenyewe nyepesi, ushamgeuza babu yako huyu.
Pengine kaona nyoka unampuuzia tu mtoto. Haya.
Nyoka mimi nisimuone baba.
Jamani, najua mwenzangu sielewi kabisa. Baba Karobo tumempeleka nyumbani kwake lakini haoni kabisa. Mama Karobo ndo tutegemea labda atakuwa kipofu, lakini cha ajabu yupo vile vile. Mnajua ilishakuwa tatizo kubwa. Na kinachonisikitisha zaidi, Baba Karobo aliona mwanga wa dunia kidogo na baadaye akawa tena kipofu. Tunafanyaje hapo jamani?
Nasra, yaani mimi ndo napitia wakati mgumu sana kwa sababu nilishaona tatizo tumeenda kulimaliza. Lakini kikubwa zaidi ambacho pia nawaza kingine, Nupti na Zuja wako wapi? Maana wao wangekuwepo tungeshare mawazo kama kila siku tunavyofanya, tungejua tunafanyaje. Lakini hapa siwaoni, au na wao wamechoka kunisaidia.
Kibani, useme hivyo. Wale ni wenzetu, hawezi kutugeuka kiasi hicho. Labda tu atakuwa amepata dharura.
Wote wakisema kweli na, lakini Zaula wote wawili mimi naona kama wanachoka, eti shemeji Darasa. Wewe unaonaje kwa upande wako?
Unajua nimekaa muda wote kimya, nilikuwa nasikiliza maneno mnaongea hapa. Lakini kitu ambacho nichukua kwanza ni kitu kimoja tu peke yake. Mpaka sasa hivi naona kwa mganga ishashindikana tayari. Sababu tumehangaika sana kwa mganga. Kila mara tunaenda kwa mganga, tunapewa masharti kibao, lakini hamna matokeo yote ambayo yametokea. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa ni kitu kimoja tu peke yake. Kwa sasa hivi naomba tuachane. Na baadaye kuna sehemu nitaenda, nikisharudi nitajua kupeni majibu fulani hivi. Na imani hayo itakuwa majibu sahihi zaidi.
Ah, basi sawa shemeji.
Aya, sawa.
Asanteni sana kwa sapoti zenu.
Haya sawa basi, sisi tunakuacha kwa muda huu. Sawa Kibani.
Usijali Kibani.
Usio na shaka Kibani. Relax.
Basi sawa shemeji. Nasra, kwa elimu.
Yaani shogangu Nupti, kwa hii hali jinsi ninavyoelekea nimeshachoka tayari. Maana nilitegemea siku zile baba Karobo atakuwa sawa na ataona, lakini kila siku ndo mambo yanazidi kuibuka tu. Nimechoka. Yaani kwa hatua nilofikia sasa hivi, hapana, siwezi kuendelea kumsaidia baba Karobo. Nimechoka. Afu na wanaume wako wengi tu, sio kwa nini namng'ang'ania yule pale? Hapana, kwa kweli sasa hivi siwezi. Nitaachana nao mambo yao, nisije nikafa bure kisa kumfuatilia yule kipofu.
Makubwa Jo. Zuu, unachosema unakimaanisha au unanipima imani?
Wewe kwani mimi nishawahi kukutania?
Tangia lini mimi nimeanza utani na wewe? Eh? Mimi ndo nilikuhamasisha wewe kumsaidia baba Karobo. Lakini kwa sasa yamenifika hapa shoga yangu, kwa inavyoelekea. Kabla hajaanza kutolewa roho baba Karobo nitatolewa mimi, maana sio kwa hii hali.
Zuu, unajua sikuamini. Maana zile purukushani zote mwisho wa siku unataka kuniona mimi mbaya. Siku ile pale ninapoongea kutoa ule ushauri, leo hii unaniambia umechoka na umekata tamaa kumsaidia baba Karobo. Kweli?
Yaani pale kweli moyo bado ulikuwepo, lakini kwa sasa hapana, nimenawa. Kama ni maji basi yashakuwa machafu. Yaani nimenawa na nishayamwaga kabisa, na sitaki hata kumuona yule baba mbele ya macho yangu tena, sitaki. Yaani haiwezekani kabisa mtu mbele ya macho yangu ameona kabisa, afu baadaye ghafla tu akawa tena kipofu. Hiyo ni hali ya kawaida hiyo? Yaani ni kama vile tutakuwa tunapigana sijui na vitu, sio tunapigana na majini, maana hata sielewi. Asije akanivaa mimi tena nikawa kipofu. Baada ya kuhangaika wao kwa wameshapona, nikaanza kuhangaika mimi na familia yangu. Mimi dada yamenishinda shoga yangu. We kama ndio hivyo, niamini maswala ya babake na Karobo. Nimewavulia nguo, watapigana wenyewe huko huko ujinini sijui.
Sawa shoga yangu, hayo ni maamuzi yako, mimi siwezi nikakuingilia kwa sababu wewe mwanzo ndio ulikuwa unanilazimisha mimi nikusaidie, wewe mwanzo ndio ulikuwa unaniconvince mimi nikusaidie, na kweli nikakusaidia kweli mpaka hapa tulipofikia. Wewe kama umekata tamaa, mimi nitaungana na wewe kiroho safi, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, siwezi nikakupinga. Hayo ni mawazo yako, sawa? Basi mimi nikuache, kuna sehemu hapo nataka niwahi.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa, tutawasiliana.
Na sawa, na mimi ngoja nijikongoje mdogo mdogo mpaka nyumbani.
Haya bwana.
Shikamoo mama mdogo. Shikamoo mama mdogo.
Hivi wewe unanijua mimi? Uko kwenu hujafunzwa adabu eh? Eti shikamoo mama mdogo. Mimi mama mdogo wako kutoka lini? Wewe mtoto vipi? Mbona sikujua afu unakuja unanishobokea shobokea shikamoo mama mdogo. Koma. Umekosa kina mama mdogo mpaka uje unisalimie mimi. Tena usinizoee wewe mtoto. Sina mtoto mimi. Hebu mpeleka balaa huko, usiniangalie. Wewe, si nimeongea na usiniangalie hapo.
Mama mdogo, wewe unakuniambia maneno hayo wakati wewe ndio umesema nikuite mama mdogo. Kwani mama mdogo unaniambia hivyo wakati wewe mwenyewe ndio ulisema nikuite mama mdogo?
Hivi wewe mtoto ni chizi? Au nisikie ninachokuambia? Hivi walimu wenu huko wanawafundisha nini? Au wanawafundisha kila mtu tu mtamkuta mtaani, mama mdogo, mama mdogo, wewe mtoto nikome. Tena usinizoee. Afu unakuta watu jua wanawaza nini, eti unawavamia tu mama mdogo, mama mdogo. Na wewe umekosa kina mama mdogo mpaka uje uniite mimi? Hebu peleka balaa huko, usinichafu. Tena una bahati hapa hamna mti karibu, ningekuchumia fimbo nikakupiga kabisa. Ukosefu wa adabu eti mama mdogo. Alafu kama mimi ndo nilinyanyua huu mdomo wangu nikasikia kwa masikio yangu tena umeita mama mdogo, kitaumana na kwambia mtoto nitakuchapa mbele za watu na utaamini nitakudhalilisha.
Makarobo, mbona utoke humo ndani?
Abe!
Mimi sinakuita, lakini nimekwambia na mazungumzo kidogo tu, njoo.
Nakuja mume wangu.
Ah. Mbona nadhani kila siku ni fujo fujo, kwa sababu kila siku tuna hadi nashindwa cha kuongea. Njoo kwanza huku tuongee.
Nakuja.
Niambie mamangu, nimekuja hapa nikusikilize.
Mama Karobo, mimi nimekuita kwa sababu sio vyema mnapokuwazana kwa namna moja au nyingine, ni lazima muyaongee hayo mambo ili yaishe. Na anakwambia siri za ndani sio vizuri kuzitoa nje. Ndio maana mara nyingi umekuwa ukinidharau, ukininyanyasa, nikawa sisemi, na majirani wamejua kwa sababu ulikuwa hufanyi siri. Ndio maana majirani wakawa wanasema kwamba Baba Karobo kulingana na upofu wake, mke wake anamdharau, anamnyanyapaa. Nilikuwa sipendi hizo hali, na dada yangu baada ya kugundua mimi na wewe hatuko vizuri, ilibidi aanze mchakato wa kutafuta namna ya kumsaidia kaka yake, na ndio maana sikuweza kumpinga dada yangu kutafuta solution ya mimi niweze kuona tena. Mama Karobo, naomba umsamehe dada yangu kwa kitendo alichokufanyia jana. Sawa, amekupaka dawa usoni. Kiufupi, walienda kwa wataalamu ili wajue ni nani aliyefanya mimi nikawa kipofu. Na inavyosemekana waganga walio wengi wa siku hizi ni waongo, ni matapeli. Mimi na imani dada yangu ametapeliwa, maana aliambiwa kwamba akikupaka hiyo dawa aliyokabidhiwa mimi nitaona, alafu wewe utakuwa kipofu. Lakini matokeo yameenda ndivyo sivyo, na yote ni kwa ajili ya kupambana mimi nirudi katika hali yangu nzuri. Aliona kabisa wewe hulipambania hili swala zaidi ya kunitukana na kunifedhehesha mbele ya majirani. Msamehe sana dada yangu.
Bakarobo, nimekusikiliza sana kwa muda mrefu.
Naam.
Nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sina kinyongo na dada yako, sina kinyongo na wewe. Ila kuna ile kauli wanasema mwisho wa ubaya ni aibu. Mmenifanyia mabaya, mwisho wa siku mmekuja kujua mimi sio mbaya. Kwa hiyo sitaki kusema mengi sana ikaonekana hao mama Karobo sasa ashaanza. Hapana. Mimi nimekusamea mume wangu, hakuna shida.
Umenisamehe Mama Karobo?
Nimekusamea thabiti kabisa.
Basi mimi naomba tuishi kwa amani na upendo tu.
Hamna tabu mume wangu.
Tusubiri mwanetu Karobo kama ulivyoniahidi. Fanya kweli mtoto asije akajutia, kwa sababu mimi na imani Karobo anakupenda mama yake. Wewe ndio umemlea bado akiwa kidogo kidogo kinalia ng'aa ng'aa mpaka sasa hivi yuko darasa la 5. Makarobo, badilika basi.
Abe.
Kama umeamua kunisamea kutoka moyoni mwako na umemsamea dada yangu kukufanyia mambo ya kiganga, basi tusamee kutoka moyoni.
Basi hamna shida mume wangu.
Sisi tunashukuru sana Mama Karobo, na Mungu akubariki pia.
Haya, nimekusamea kutoka leo.
Baba.
Naam. Karobo, umekuja?
Abe baba. Ndiyo, nimetoka shule.
Sasa utuamkie mwanangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo na baba.
Marahaba. Njoo kwanza, njoo mwanangu. Basi Mama Karobo, mimi nashukuru sana sababu mtoto hataki kuja.
Ngoja niingie ndani.
Haya. Njoo mwanangu. Uko?
Maskini baba Karobo, dada yake yuko sahihi sana, na dada yake anampambania ili yeye apate kuona. Lakini baba Karobo anahisi kuwa dada yake ndo kakosea. Rahasha. Lakini mimi ndo nilowakosea na siwezi kurudi nyuma hata siku moja, na nishaamua kubadilika kuwa chui, acha niwapalue, na siwezi kupuuza masharti ya mganga. Nakumbuka aliniambia kila baada ya mwaka mmoja nitoe kafara kuua binadamu. Sasa basi, na kuachaacha tu, na imani ndani ya huo mwaka mmoja, huo ndio utakuwa sadaka namba 1.
Karobo mwanangu.
Abe baba.
Mbona nakuongelesha mwanangu unaongea kama hutaki? Umenuna nunu na shida nini?
Amna baba, nimechoka tu.
Umechoka?
Ndiyo.
Pole mwanangu eh?
Asante baba.
Ndio.
Lakini baba, kuna taarifa mbaya.
Wewe Karobo.
Abe baba.
Unajua mimi ni mtu mzima eh?
Ndio.
Unataka nife na pressure? Kwa nini unaongea kwa ujasiri hivyo kwamba kuna taarifa mbaya? Taarifa mbaya gani hiyo?
Nimekutana na mamdogo Zuu. Ameniambia mimi anijui. Nimejaribu kujipendekeza lakini hakunichangamkia. Nikasema kwani mamdogo amepatwa na nini? Kumbe mambo yake mwenyewe, yani ananikataa, anasema anijui, hajawahi hata kuniona.
Sasa sikiliza mwanangu. Ni kitu haujui eh? Yule hamna, kuna vitu vinamchanganya. Sizuja tunasema.
Ndio.
Ah, kuna vitu vinamchanganya mwanangu. Amesema hakujui.
Ndio baba.
Ah, mamako ameingia ndani?
Ndio baba, ameingia ndani.
Sasa achana navyo. Tutaongea naye, mtakuwa mnaongea tu kama kawaida. Sema kuna vitu unajua tu, mtu ukishakuwa mtu mzima kuna mambo mengi yanazunguka kwenye kichwa chako, unawaza vikoba, visahani, madeni, mapenzi na vitu vingine. Sawa, ukikuwa utayajua. Sawa mama?
Sawa baba.
Haja kukataa, ni amevurugika kidogo tu. Nenda sasa, chakula kipo ndani.
Aya baba.
Usije kwa mlopokea mama yako.
Aya.
Ina maana Zujati amemkataa Karobo. Atakuwa amekerekwa na nini? Mungu wangu, naomba unikutanishe na Zujati niweze kuzungumza naye. Maana akiwa anaongea na Karobo huwa anamfariji. Mwanangu anajisikia furaha, anajisikia amani kama kamuona mama yake kweli. Maana huyu anaishi naye ni kisanga, furaha haipo. Kweli ukiwa kilema ndo unaishi kwa mateso hivi? Mungu, mimi ni mja wako tu, nisamee, najua nakukosea, lakini nisamee, nirudishie mboni yangu. Oh my God. I can't you. Nimekosea nini mimi? Nashukuru Mama Karobo amenisamee.
Ankolasa. Ankolasa.
Naam.
Subiri.
Karobo.
Shikamoo Ankolasa.
Marhaba, ujambo Karobo?
Jambo.
Hivi unatoka shule nini?
Ndiyo, ndo nimetoka shule, naelekea nyumbani.
Basi sawa, wewe nyumbani basi Karobo, sawa? Mimi nasema naelekea hivi.
Unaenda wapi?
Mimi naelekea hapo kwa mamangu mara moja, alafu sichelewi kurudi lakini.
Basi sawa, tuongozane wote.
Hapana Karobo. Wewe umetoka shule saa hizi, kwa hiyo unachotakiwa kufanya hapo, uwahi nyumbani, ule, ushibe, ubaki na baba yako. Mimi acha nielekee kwa mama peke yangu, sawa? Kuna issue ya maana sana naenda kuifuatilia.
Nimetoka shule nishashiba, nimekula sambusa 5 na juisi.
Sasa hivi havitoshi, umeelewa? Nenda nyumbani ukae ugali, alafu pia ukae na baba yako, sawa?
Mimi siendi, nataka tuongozane wote.
Basi sawa, kama umeangania kwenda, twende, haina shida. Njoo. Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Mama.
Wow, mwanangu.
Za saizi.
Nzuri, naona leo mmenitembelea.
Ndiyo niweje kutembea mama yangu, nimekumisi sana.
Karibuni sana.
Asante.
Ujambo mama?
Jambo, shikamo.
Marhaba. Karibuni.
Asante.
Ngoja nichukue viti tuje tukae kwenye kivuli hapo.
Haya sawa.
Karibuni wanangu.
Asante sana mama. Habari ya siku nyingi.
Nzuri.
Vipi, mnaendeleaje hapa nyumbani?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu. Sijui nyie huko.
Huko salama, tunaendelea vizuri na sisi pia. Mshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Vizuri. Naona umekuja na mgeni hapa. Mjukuu wangu hujanipa taarifa au?
Hamna mama bwana. Kama ngoma mjukuu wako usingejua tu.
Nataka kushangaa.
Kuhusu huyo nitakwambia story yake. Lakini huyo ni anko wangu.
Haya. Karibu bibi.
Asante bibi.
Ehe mwanangu.
Sasa mama, mimi nimekuja hapa kuna shida ninayo. Na nimehangaika sana lakini sijapata majibu sahihi. Kwa hiyo nikaona nikija kwako labda unaweza kunisaidia kwa chochote kile. Labda mawazo au vingine vyovyote vile. Sisi mimi pamoja na mke wangu kuna changamoto tunapitia kwa sasa. Kuna baba mmoja hivi ambaye babake na huyo mtoto unayemuona hapo. Na mtoto anaitwa Karobo.
Karobo.
Sasa babake na mtoto ni kipofu. Na huyo babake alikuwa msaada mkubwa sana kwa mke wangu hapo nyuma, lakini sio kwa sasa. Kabla hajawa kipofu alishawahi kumsaidia mama yake na mke wangu mimi. Na mke wangu akanielezea kila kitu. Kwa sababu mama yake na mke wangu walikuwa anaumwa. Kwa hiyo mke wangu kaenda kuomba msaada kwa babake na huyo akasaidia vizuri sana. Na mama yake akapona. Pia isitoshe alipewa na hela pia ya mtaji. Yaani ukiachana kusaidiwa mama yake kupona, walipewa na hela pia ya mtaji ya biashara. Unaona?
Aha.
Sasa hivi karibuni mke wangu alishawahi kukutana naye. Sasa baada ya kukutana naye akashangaa yule ambaye mtu alimsaidia kwa sasa haoni. Sasa alikuja kuniambia mimi, na mimi kwa sababu ni mke wangu nikamsikiliza. Alafu jambo lenyewe ni la busara sana. Sio mchezo. Mtu kusaidiwa mama yako jambo zuri sana. Kwa hiyo baada ya kuniambia mke wangu, na mimi nikasema sio mbaya nikimsaidia. Kweli bwana, nikamsaidia, tukaenda kwa waganga, tukaenda huku na kule. Sana sana kwa waganga, lakini shida tu yule kipofu haoni. Lakini kote tuenda huko imeshindikana mama. Yaani imeshindikana kabisa. Lakini juzi juzi tu hapa ilifikia stage yule baba yake na huyo aliona kabisa hivi. Lakini afu ghafla tu akarudi tena kwa kipofu. Kwa hiyo tukaona sasa jambo lishashindikana sasa hivi sasa. Kwa waganga tayari tumeenda mpaka tumechoka mamangu. Hatuna msaada mwingine wowote ule uliobakia hapa. Kwa hiyo nimekuja kwako Emadi, uweze labda kunishauri nifanyaje mama yangu baada tuweze kumsaidia yule baba aweze kupona.
Kwanza niwape pole kwa njia mlizopita na matatizo mlioyapata.
Asante sana mama.
Ila tu ninachotaka kukwambia kwamba katika maisha mitihani ni sehemu tu ya maisha na inampata yoyote, ila sasa inategemea pale unavyokuwa umeupata ule mtihani unautumia katika njia gani. Kweli zote ni jitihada mmezifanya za kujitahidi kutafuta waganga, lakini kwa dunia leo mwanangu, waganga wapo, ila waganga wa ukweli hakuna mwanangu, na hata kama ni wapo ni 10 kwa 1, yaani ni wachache sana. Kumpata mganga leo wa kweli ni kazi ngumu sana, na ukisema kwamba unafukuzana na hao waganga, sana sana unapoteza nguvu zako, mali zako na muda pia.
wa kuendelea kuwatafuta hao waganga, kwa sababu wengi sasa hivi wamekuwa ni watapeli, wengi ni wapigaji tu, wanataka kupiga hela basi. Kila kukicha atakwambia leo nitakupa hiki, kesho nitakuongezea hiki, lakini hakuna cha msaada. Yaani nikufundishe tu mwanangu, katika hii dunia miti ipo, Mungu kaiumba, na miti yetu Mungu aliyoiumba ni dawa, lakini wale wenye kujua matumizi ya hiyo miti ni wachache sana. Kwa hivyo nikusihi tu na kukuomba mwanangu, au ushauri wangu mimi mkubwa naotaka kukushauri kwa leo, yule yule aliyotoa miti yupo na ana njia nyingi sana za tiba. Kama upande wa miti imeshindikana, tunaingia upande wa maombi, kwa sababu yeye yupo hai na atabaki kuwa hai, na ukimuomba anakujibu. Kinachotakiwa sisi tumuelekee Mungu na sio waganga. Kikubwa ni imani. Kumwamini Mungu ndio mafanikio ya mambo yetu yote duniani. Sasa basi, tunachotakiwa sisi kufanya ni kumwelekea yeye Mungu, tumuombe kwa njia ya maombi. Kuna watu wanaombea, na kwake yeye Mungu hakuna kinachoshindikana. Waliombewa watu vipofu wakaona, viwete wakatembea, mabubu wakaongea, viziwi pia wakasikia. Kwa hiyo kwa imani, kama endapo ataamini yule mgonjwa, na nyinyi wauguzaji mkaamini kwamba Mungu yupo na anaweza kutenda, hilo jambo ni dogo sana. Kwa Mungu hakuna zito linaloshindikana. Ataombewa na atapona kabisa kwa uwezo wa Mungu na akawa mzima. Kikubwa tutafute watu wa Mungu,
Kwa hiyo bibi, unamaanisha babangu ataenda kuona tena?
ataona kabisa na atakuwa mzima, atakuwa kama alivyokuwa zamani.
Ah, kwa hiyo akimwombea ndo ataona.
Ataona kabisa.
Basi mjomba Laasa, twende tukamwombee baba, au twende tukaombe, au wanaombea wakamwombee baba.
Sawa Karobo, usio na haraka, sawa, utaenda.
Baba atapelekwa kwenye maombi na akiombewa atakuwa vizuri kabisa. Usijali. Kikubwa na wewe si unamwamini Mungu eh?
Ndiyo.
Unampenda Mungu eh? Basi Mungu anaweza, hajawahi kushindwa. Sawa eh?
Sawa bibi yangu, asante.
Aya.
Mimi nimekuelewa mama yangu.
Ndiyo.
Basi ngoja niende nikawashirikishe pia kundi langu ili mradi tuweze kutafuta wachungaji na tumpeleke Baba Karobo akaombewe.
Basi fanya hivyo.
Sawa mama, nashukuru sana kwa sababu nilikuwa sina akili hata kidogo. Nashukuru kwa kunipa akili nzuri sana.
Sawa.
Asante mama.
Haya jamani, nashukuru sana. Asanteni.
Sawa. Basi sawa, basi acha twende.
Karibuni sana. Haya.
Najisikia furaha sana moyoni mwangu na imani kama baba ataombewa ataona. Waganga ni waongo, mimi namshauri baba akaombewe tu. Ehe, ngoja nikamwambie. Akisema hataki kwenda kuombewa anajichoma kisu. Najua yeye hawezi kukubali mtoto wake nife kisa kuombewa. Ehe, ngoja nikamwambie.
Baba yangu kipofu, Mungu Baba mponye baba, baba yangu kipofu, mana mama muheshimu tena, baba yangu kipofu, aja nione hata kidogo, baba yangu mwanae nampenda, baba mponye, nampenda, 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 ni baba.
Yangu hata kama kipofu,